Hamjambo, karibuni kwa Kiswahili Online Classes. Jina langu ni Abdulkarim. Leo ninawapigia hadithi au story. Leo ninawapigia story au hadithi kuhusu Yohana Mtiifu. Yohana Mtiifu, the obedient John. John kwa Kiingereza, Yohana kwa Kiswahili. Yohana Mtiifu, the obedient John. Sawa? Yohana. Sawa. Wakati mmoja Yohana alitumwa na baba yake kwa mjomba wake. Wakati mmoja Yohana alitumwa kwa mjomba wake na baba yake. Rafiki yangu, unajua baba? Unajua mjomba? Kama hujui, leo utajua. Subiri kidogo. Hii ni familia, sawa? Hii ni familia. Samahani. Hii ni familia, sawa? Familia. Familia. Huu upande wa baba, upande wa baba, sawa? Upande wa baba. Huu ni upande wa mama, upande wa mama. Father's side, mother's side, sawa? Upande wa baba, upande wa mama. Hapa kuna babu, babu, babu A, babu, babu, sawa? Huyu ni bibi, bibi, sawa? Bibi. Alafu huyu ni baba, baba, huyu ni baba, baba, baba. Alafu huyu ni mama. Sasa Yohana, Yohana ndo huyu. Yohana, Yohana mtiifu, the obedient Yohana. Huyu hapa Yohana, sawa? Kwa hivyo huyu ni babu wa Yohana, huyu ni bibi wa Yohana, sawa? Alafu huyu ni baba ya Yohana, huyu ni mama wa Yohana, sawa? Mama wa Yohana, baba wa Yohana. Unasema baba wa Yohana au baba ya Yohana, hakuna shida, sawa? Halafu hapa huyu ni shangazi wa Yohana, shangazi. Shangazi, yani huyu ni dada wa baba, dada wa baba. Halafu huyu ni nani? Huyu ni ami wa Yohana, ami wa Yohana. Halafu huyu ni huyu tena, yani huyu ni kaka wa baba, kaka wa baba, ami wa Yohana, sawa? Ami wa Yohana. Halafu huyu ni mjomba, mjomba wa Yohana, sawa? Mjomba wa Yohana. Mjomba wa Yohana ni kaka wa mama, kaka wa mama, sawa? Halafu huyu ni halati wa Yohana, halati wa Yohana, sawa? Aunt but mother's side, halati wa Yohana. Huku aunt but father's side, shangazi. Sasa huyu ni halati, halati wa Yohana, sawa? Sasa huyu halati ni dada wa mama, dada wa mama. Kumbuka, baba wa Yohana alimtuma Yohana kwa mjomba wa Yohana, sawa? Baba wa Yohana alimtuma Yohana kwa mjomba wa Yohana. Baba wa Yohana, sawa? Baba wa Yohana alimtuma Yohana kwa mjomba, mjomba, sawa? Mjomba, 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 sawa? Ai, mjomba, mjomba. Baba wa Yohana alimtuma Yohana kwa mjomba, sawa? Huyu ni dada wa Yohana, kaka wa Yohana, dada wa Yohana, sawa? Baba wa Yohana alimtuma Yohana kwa mjomba wa Yohana. Kwa hivyo Yohana alienda kwa mjomba wake, sawa? Mjomba. Alipofika kwa mjomba, aliketi akakula chakula. Alikula ugali kwa samaki. Unajua samaki, mtazamaji? Samaki?
Samaki. Subiri, subiri dakika moja, samaki. Yohana alikula ugali, ugali, kwanza ugali. Hujui ugali, ugali ni tamu. Ugali si tamu, lakini ladha ya ugali ni mboga mwanangu. Ladha ya ugali ni mboga bana. Kwa hivyo hapa kuna ugali. Huu ni ugali. Ugali looks like this when cooked properly on a plate, and you just invert the sufuria or the cooking pan. You just invert on the plate. So this is ugali. You can slice it. So Yohana alikula ugali na samaki. Yohana alikula ugali kwa samaki, sawa? Yohana alikula ugali kwa samaki na alikunywa maji, maji, sawa? Maji, maji. Wakati wa kwenda ulifika. Wakati wa kwenda ulifika. Time to go has arrived. Mjomba wa Yohana alimpatia Yohana sarafu ya shilingi 20. Rafiki yangu, sarafu hii ni sarafu, sarafu hii ni noti, noti, sarafu, noti. Sasa mjomba wa Yohana alimpatia sarafu ya shilingi 20, sarafu ya shilingi 20, 20, sawa? 20. Hii ni noti ya shilingi 50, noti ya shilingi 50, sawa? Mjomba wa Yohana alimpatia Yohana sarafu ya shilingi 20, sawa? Yohana alichukua, yani alichukua sarafu, yani mjomba alimpatia Yohana, chukua zi. Yohana alichukua, asante sana, asante sana mjomba. Lakini mjomba alimwambia pelekea baba yako, sawa? Pelekea baba yako. Yani mjomba wa Yohana, mjomba alichukua sarafu akampatia Yohana, Yohana ampelekee baba, sawa? Ampelekee baba wa Yohana, sawa? Halafu Yohana aliweka sarafu kwenye mkono, sawa? Alishikilia hivi, Yohana alishikilia hivi. Alitembea, alipofika kwenye barabara alimuona ndege. Alitembea, alipofika kwenye barabara, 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 sawa? Yohana alipofika kwenye barabara, huyu ni Yohana, sawa? Yohana alitembea kwa barabara, akamuona, akaona ama akamuona ndege, akamuona ndege. Yohana alimuona ndege, ndege. Mtazamaji, ndege, ndege, subiri dakika moja, ndege, ndege. Yohana alimuona ndege, sawa? Yohana alimuona ndege, ndege, sawa? Ndege, ndege. Huyo ni ndege. Kwa hivyo Yohana alichukua sarafu akalinga ndege, si akamtupia, tupa. Yohana alimtupia ndege sarafu, sawa? Akafika nyumbani. Yohana akaendelea kwenda, akafika nyumbani, nyumbani, sawa? Baba akamuuliza Yohana, mjomba amekupatia nini uniletee? Mjomba alikupatia, mjomba alikupatia nini uniletee, uniletee? Baba alimuuliza Yohana, Yohana, mjomba amekupatia nini uniletee? Yohana akasema, samahani baba, akilia. Alisema akilia, lia. Yohana alisema akilia, samahani baba, Samahani baba, mjomba alinipatia sarafu ya shilingi 20, nikamtupia ndege, nikamtupia ndege kwa sababu sikuona jiwe, kwa sababu sikuona jiwe. Mimi nilichukua sarafu nikamlinga ndege, ndege, sawa, ndege, ndege, sawa. Baba akamwambia Yohana, wewe ni mjinga sana, wewe ni mjinga sana, mjinga. Yohana, wewe ni mjinga sana, mjinga, wewe ni mjinga Yohana. Siku nyingine ukipewa kitu, ukipewa kitu, siku nyingine, another day, siku nyingine ukipewa kitu, weka mfukoni, weka mfukoni, weka mfuko, weka mfukoni. Siku nyingine ukipewa kitu, siku nyingine ukipewa kitu, weka mfukoni, mfuko, mfuko, sawa sawa. Siku nyingine ukipewa kitu, weka mfukoni, mfukoni, sawa. Haya, Yohana akasema ndiyo baba, siku nyingine nikipewa kitu, yani another day when I am given something, nitaweka mfukoni, sawa, nitaweka mfukoni, sawa baba. Okay, sawa. Baada ya wiki moja, baada ya wiki moja, rafiki yangu, wiki ina siku ngapi? 7. Nayo ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Baada ya wiki moja, yani baada ya siku saba, siku saba, sawa. Baada ya wiki moja, Yohana alienda kwa mjomba wake, sawa. Baada ya siku saba, siku saba, Yohana alienda kwa mjomba wake. Yohana alienda kwa mjomba wake. Mjomba alimpatia samli, samli ampelekee mama yake, sawa. Mjomba wa Yohana alimpatia samli. Unajua samli? Samli si Blue Band, lakini si Blue Band, lakini natumia huu kwa mfano, yani mfano samli, ampelekee mjomba wake. Hii ni samli. Subiri nikuonyeshe samli. Samli, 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 sawa? Samli. Samli, samli, samli. Mjomba alimpatia samli ampelekee mama yake, sawa? Mjomba alimpatia, mjomba, sawa? Mjomba alimpatia Yohana samli ampelekee mama yake, sawa? Yohana alichukua samli, alichukua samli. Yohana alichukua samli, sawa? Asante mjomba, akasema asante mjomba. Sasa huyu Yohana alichukua hiyo samli kwa sababu aliambiwa, alikumbuka, yani alikumbuka, siku moja ukipewa kitu kingine weka mfukoni. Alikumbuka baba alimwambia ukipewa kitu siku nyingine weka mfukoni. Yohana alichukua samli akaweka mfukoni, sawa? Akaweka mfukoni, mfuko. Yohana alichukua samli akaweka mfukoni, sawa? Alichukua samli akaweka mfukoni, akaweka mfukoni. Anachukua samli anaweka mfukoni, anachukua samli anaweka mfukoni. Wow, wow, wow. Sawa sawa, unafahamu? Sawa.
Yohana aliweka samli mfukoni, akatembea hadi nyumbani. Alipofika nyumbani, when he arrived at home, alipofika nyumbani, baba alimuuliza, mjomba amekupatia nini utuletee? Mjomba amekupatia nini utuletee? Yohana akasema, Yohana subiri kidogo, baba akaangalia mkebe wa Yohana aliyokuwa amebeba. Baba akaangalia ule mkebe. Baba akaangalia ndani, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu. Akamuuliza Yohana, samli iko wapi? Samli iko wapi? Yohana akasema, niliweka mfukoni, niliweka mfukoni. Sawa. Lakini mfuko wa Yohana ulikuwa umeloa, samli iliyeyuka, na kaptura ya Yohana ilikuwa imeloa. Unajua kaptura iko wapi? Hii ni kaptura. Kwa hivyo Yohana aliweka samli kwenye mfuko wa kaptura, mfuko. Na kaptura ilikuwa kaptura yote, the entire kaptura yote ilikuwa imeloa, loa, wet. Kaptura yote ilikuwa imeloa kwa samli. It was wet, wet of cooking oil, the entire. Sawa, yote ilikuwa imeloa. Baba akamwambia, ya Yohana, Yohana, wewe ni mjinga sana Yohana, wewe ni mjinga sana Yohana. Ah! Siku nyingine ukipewa kitu ya Yohana, siku nyingine ukipewa kitu, siku nyingine ukipewa kitu, kiweke kichwani, eka kichwani. Kichwa, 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 sawa, kichwa, kichwa, kichwa. Siku nyingine, another day, ukipewa kitu, when you are given something, kiweke kichwani, put it on your head, kiweke kichwani. Yohana akasema, sawa baba, siku nyingine nikipewa kitu nitaweka kichwani. Sawa. Baada ya wiki mbili, baada ya wiki mbili, Yohana alienda kwa mjomba wake tena again. Baada ya wiki mbili, wiki moja ina siku 7: Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Friday, Ijumaa, Friday. Hizo ni siku 7, siku 7, siku 7. So wiki mbili ina siku 7 ongeza 7, hiyo ni siku 14, siku 14. Baada ya siku 14 au baada ya wiki moja, Yohana alienda kwa mjomba wake. Sawa? Yohana alienda kwa mjomba wake. Wakati huu mjomba alimpatia mbwa. Mjomba alimpatia mbwa, mbwa. Mjomba alimpatia mbwa, mbwa. Alimpatia mbwa. Sawa? Yohana akakumbuka kwamba baba yake alimwambia, siku nyingine ukipewa kitu kiweke kichwani. Yohana alichukua mbwa, mbwa. Hu, hu, hu. Yohana alichukua mbwa akaweka kichwani, akaweka kichwani. Akatembea, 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 akatembea. Mbwa akamparura, parura, parura, akamparura kichwani. Yohana hakumwachilia. Yohana akamshikilia kwa nguvu, akakimbia hadi nyumbani.
Yohana alipofika nyumbani, when Yohana arrived at home, alipofika nyumbani, Yohana alipofika nyumbani, mama yake alishangaa, mama yake alishangaa, mama ya Yohana alishangaa kwa sababu Yohana alikuwa anatiririkwa na damu, tiririka damu, blood, tiririka, na mbwa alikuwa kichwani, the dog was on the head. Yohana alikuwa anatiririka damu, tiririka to flow, yani the flow of blood, yeah. Mama ya Yohana akamwambia Yohana, Yohana, nini? Mbona umemweka mbwa kichwani? Yohana akasema, baba aliniambia siku nyingine ukipewa kitu kiweke kichwani. When another time you're given something, put it on your head. Kiweke kichwani. Mama akamwambia, ya Yohana, hebu nenda kamwone baba yako. Nenda kamwone baba yako. Alipofika kwa babake, babake akamwambia, Yohana, wewe mjinga sana. Yohana mjinga sana. Yohana, huna akili. Huna akili Yohana. Huna akili. Siku nyingine ukipewa kitu kifunge kamba. Siku nyingine ukipewa kitu kifunge kamba. Kamba iko wapi hapa? Kamba. Kamba, eh? Kamba, sawa? Kamba, kamba. Hii ni kamba. Siku nyingine ukipewa kitu kifunge, funga, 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 kifunge kamba, sawa? Kifunge kamba, tight on a rope. Another day you're given something tight on a rope. Siku nyingine ukipewa kitu kifunge kamba, sawa? Yohana akasema, sawa baba, siku nyingine nikipewa kitu nitakifunga kwa kamba. Baada ya siku tatu, Yohana alienda kwa mjomba wake. Wakati huu mjomba alimpatia Yohana nyama, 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 sawa, nyama. Yohana alikumbuka, yani alikumbuka, siku nyingine ukipewa kitu kifunge kamba. Kwa hivyo Yohana akachukua kamba, akachukua kamba, akafunga nyama, akafunga na kamba, sawa? Akachukua kamba, sawa? Akafunga, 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 akafunga nyama, halafu akaanza kuvuruta. Twende, twende, sawa? Akavuruta, sawa? Ama anavuruta, anavuruta, sawa? Baada ya dakika 30, half an hour, au baada ya nusu saa, after half an hour, baada ya nusu saa, mbwa wawili, mbwa wawili, mbwa, mbwa, mbwa wawili, mbwa, huyu ni mbwa mmoja, mbwa wawili, sawa? Mbwa wawili, mbwa wawili walitokea. Mbwa, sawa, mbwa, mbwa wawili, mbwa mmoja, mbwa wawili walitokea na kuanza kula nyama. Mbwa wanakula nyama, mbwa, mbwa wanakula nyama kwa sababu Yohana alifunga kamba, alifunga kamba. Yohana alifunga kamba, alifunga hapa kamba akivuruta, mbwa wakakuja, mbwa, mbwa wakakuja, mbwa, mbwa, mbwa wakakuja na kula nyama. Mbwa wakakula nyama, wakakula nyama. Yohana alipofika nyumbani alipata kamba pekee yake, pekee alipata kamba pekee. He only found a rope, no meat, hakuna nyama. Baba yake akamwambia, Yohana, ulipewa nini na mjomba wako? Yohana akasema, nilipewa nyama, I was given meat, nikafunga kwa kamba, then I tied on a rope. Na mbwa wakakula nyama, mbwa wakakula nyama, sawa? The dog ate the meat. Baba ya Yohana akasema, Yohana mtoto wangu, Yohana, Yohana mtoto wangu, wewe ni Sisemi. Mama wa Yohana akamwambia baba wa Yohana, Yohana ni mtiifu kwa kile anachoambiwa. Yohana ni mtiifu. Yohana is obedient or John is obedient kwa kile anachoambiwa, on that or for that which he is told. Yohana ni mtiifu kwa kile anachoambiwa. Usikuwe kama Yohana, tumia akili, tumia akili. Usiwe kama Yohana, sawa? Tumia akili. Kwaherini, asanteni sana. Usisahau kusubscribe, like, share ili watu wengi wajue Kiswahili. Asanteni sana.